787 vya watahiniwa wa shule na vituo vya watahiniwa kujitegemea 1064. Katika mtihani wa kidato cha 4 2017, jumla ya watahiniwa 385,938 wamesajiliwa kufanya mtihani huo, ambao kati ya hao watahiniwa 323,513 ni watahiniwa wa shule na watahiniwa wa kujitegemea wako 62,425. Kati ya hao watahiniwa wa shule 323,513 waliosajiliwa, wanaume wako 159,103 ambao ni sawa na asilimia 49.18, na wanawake wako 164,410 ambao ni sawa na asilimia 50.82. Aidha, watahiniwa tunao 58 wasioona na watahiniwa wenye uono hafifu wako 305 ambao mitihani yao hukuzwa maandishi ili waweze kuona vizuri. Mwaka 2016 idadi ya watahiniwa waliofanya mitihani hii walikuwa jumla 355,822. Lakini tukiangalia watahiniwa wa kujitegemea, kati ya watahiniwa 62,425 waliokuwa wamesajiliwa, wanaume wako 28,574 ambao ni sawa na asilimia 45.77, na wanawake wako 33,851 ambao ni sawa na asilimia 54.23. Wapo pia watahiniwa wa kujitegemea wasioona 6, ambapo wanawake ni 5 na mvulana ni mmoja. Mwaka jana, mwaka 2016, watahiniwa wa kujitegemea walikuwa jumla 52,550. Kwa upande wa mtihani wa maarifa, tunao jumla ya watahiniwa 16,279 waliosajiliwa kufanya mtihani huu, ambapo wanaume ni 6,725 sawa na asilimia 41.31, na wanawake 9,554 ambao ni sawa na asilimia 58.69. Mwaka wa 2016 idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani huu wa maarifa walikuwa jumla 20,655. Ndugu wanahabari, maandalizi ya mtihani huu yameshakamilika. Hii ikiwa ni pamoja na kuchapa na kusambazwa kwa mitihani hii katika mikoa yote Tanzania bara, ambapo hadi tunaposema sasa hivi mitihani yote ipo katika halmashauri zote nchini. Karatasi zote za kujibia mitihani na vifaa vyote vya mitihani viko katika vituo vyote vya kufanyia mitihani Tanzania bara na Zanzibar. Mtihani wa kidato cha nne ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa kuwa hupima uwezo, uelewa, maarifa, stadi na mwelekeo wa watoto katika kipindi chote cha elimu yao ya sekondari kwa miaka 4. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano na hutumika pia kuwapeleka wanafunzi wa kuwachagua kusoma fani mbalimbali zikiwemo za kilimo, afya, elimu, mifugo na kadhalika. Hivyo mtihani huu ni muhimu sana kwa taifa letu, kwa wanafunzi, wazazi na jamii kwa ujumla. Baraza linapenda litumie fursa hii ya kipekee kutoa wito kwa kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri na manispaa nchini kuhakikisha kwamba uendeshaji wa mitihani ya taifa unafanyika kwa kuzingatia kanuni zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Hii ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba vituo vyote vya uendeshaji mitihani viko salama na ni mahali tulivu, na kuhakikisha kwamba wanazuia kwa namna yoyote ile mianya ya udanganyifu isiweze kutokea. Aidha, baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote wa mitihani hii nchini kufanya kazi yao kwa uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaaswa kujiepusha na vitendo vya udanganyifu, kwani baraza litachukua hatua kali kwa yeyote yule atakayebainika kukiuka kanuni na taratibu za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wameandaa vizuri. Katika Kipindi chote cha elimu yao ya sekondari cha miaka 4. Hivyo ni matarajio ya Baraza la Mitihani kuwa wanafunzi watafanya mitihani yao vema kwa kuzingatia kanuni zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa nchini, ili matokeo ya mitihani hii yatakapotolewa yaoneshe bayana maarifa, stadi na ujuzi walioupata katika kipindi chao chote walichokuwa wanasoma mafunzo yao ya sekondari. Baraza linapenda kutumia fursa hii vile vile ya kipekee kutoa wito kwa wamiliki wote wa shule nchini, hususan wamiliki wa shule binafsi. Wamiliki watambue kwamba shule zao kwa sasa ni vituo maalum, vituo vya uendeshaji wa mitihani ya taifa. Baraza halitasita kukifuta kituo chochote cha shule binafsi kwa kituo cha mitihani pale litakapobaini kwamba kwa namna yoyote mmiliki wa shule amekitumia kituo hicho kufanya mianya ya udanganyifu na pengine kuifanya kituo hicho kutokuwa salama kuhifadhi mitihani yetu ya taifa. Baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mitihani ya kidato cha 4 2017 inafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote asiyehusika anapita katika maeneo ya mitihani kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hii kidato cha 4. Tukifanya hivyo, tutawawezesha wanafunzi wetu kufanya mitihani hii kwa amani na utulivu. Baraza la Mitihani la Tanzania linawaasa pia wanafunzi, walimu, wananchi wote kwa ujumla kutojihusisha na vitendo vyovyote vya udanganyifu wa mitihani huu. Baraza la Mitihani Tanzania halitasita kuchukua hatua kwa mtu yeyote atakayehusika na udanganyifu katika mtihani kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma na sheria za nchi yetu. Hii ikiwa ni pamoja na kuwafutia matokeo wanafunzi wowote watakaobainika kufanya udanganyifu katika mitihani hii. Wadau wote wanaombwa kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapobaini mtu ama kikundi chochote cha watu kinapanga njama za kufanya udanganyifu katika mitihani hii. Mwisho, Baraza la Mitihani Tanzania linawatakia watahiniwa wote nchini wanaofanya mitihani yetu hii kuanzia kesho heri na baraka zote katika mitihani hii ya kidato cha 4 na maarifa.